Sunshine.
Katikati tuko na Miriam Wawira. Hujambo Miriam?
Sijambo.
Miriam kama mnavyomwona anaishi na ulemavu, hana mikono yote sio?
Ndio.
Lakini huyu ni mama wa watoto wangapi?
Moja.
Mtoto mmoja. Miriam, nawe safari yako ilikuwaje kuwaje mpaka ukapoteza mikono, mpaka ukapata mpenzi wako sasa hivi mna mtoto mmoja sio?
Ndio.
Ehe.
Kwanza nashukuru kabisa kunialika katika kipindi hiki.
Naam.
Ndio, mimi ni mzazi wa mtoto mmoja, ni mvulana, ana miaka 13, ako grade 7.
Miaka 13.
Na kukua kwangu hakukua kurahisi, kama vile unavyoniona, mikono huwa ni kila kitu. Lakini huwa ninasema ulemavu haujanizuia kufikia ndoto zangu. Na katika changamoto zote ambazo nimepitia pale nikikutana na ambaye tulikutana naye tukazaa mtoto, haikuwa ni jambo rahisi kama vile Lena amesema. Manake sana sana kwangu hata ni ngumu zaidi.
Kwa nini?
Manake huwa saa ingine mtu akikutongoza akikuangalia hivi anaona sasa mimi nitakuwa mtoto pia katika yale mahusiano. Kwa hivyo katika akili yake atasema kwamba sasa hata huyu nikimtongoza nikimuoa, si nitakuwa kama ambaye nina watoto wawili, ama nitakuwa huyu sasa atakuwa first born wangu. So anaona kana kwamba majukumu yatakuwa mengi. Kwa sababu katika yale mahusiano nilisoma mengi sana na nikajua kwamba sio rahisi, lakini ni sio kupenda samahani, ni vile watu pengine hawajui.
Ulipoteza vipi mikono yako?
Nilizaliwa hivyo, Lofty.
Miriam? Oh, ulizaliwa hivyo hivyo?
Nilizaliwa bila mikono.
Aha.
Kwa hivyo nimekuwa tu bila mikono, mimi sijui mikono katika maisha yangu. Ndio, hata sijui hisia za mikono.
Unajua sasa maelezo kama yako mimi na Kadzo tunashindwa tukwambie pole ama tukwambie heko. Maanake uliofanya ni makubwa, hata huna haja ya kupewa pole. Tukwambie tu heko. Na viungo vingine kila kitu mwilini kiko sawa, miguu nini kila kitu. Ni mikono peke yake.
Ndio, kila kitu kiko sawa, mikono peke yake. Ndio.
Sasa huyu jamaa ulikutana naye wapi huyu? Na akaanza anzaje mpaka ukaingia boksi lake?
Katika pilka pilka tu za maisha. Ndio, nikiwa college. Ndio. Lakini Radio Institute.
Ulikuwa college wapi?
Ndio.
Lakini ulikuwa unasema lakini?
Nilikuwa nasema kwamba hatukufanikiwa kuoana lakini nilipata mtoto.
Oh, okay.
Ndio, ndio.
So kwa sasa hivi unalea pekeo.
Ndio. Ndio.
Ni vigumu vipi? Mwelekezi, hebu tuwekee picha zako na video na picha zake Miriam akifanya mambo yake pale nyumbani. Namuona anashika sufuria kwa miguu, analiteremsha pale, anapika uji pale, vitu vya kutia moyo na pia kutia changamoto kwa wengi. Mnamuona pale. Yule aliye pembezoni ndo nani yule? Ndo mtoto wako?
Sijui kama mtoto wangu namuona pale, lakini ni rafiki yangu. Sasa kuna mtoto wangu lakini sijui kama namuona pale, lakini kuna video ambayo yupo. Ndio.
Unajiita Iron Lady kwenye video yako.
Ndio. Ndio.
Ndo wewe pale unatoa mafuta yako pale, unakaanga kitunguu.
Ndio. Ndio.
Wanaume nyama ni ile ile, ipikwe na mama mlemavu, utamu wa nyama ni na sizungumzii nyama.
Ni ule ule.
Haya. Miriam.
Ndio.
Kwamba kwa mfano manake kwa heshima yote na taadhima pamoja na hata kuwapatia sifa kina mama ambao wanalea watoto bila baba, kuna wengine kule nje wataanza kusema ama ni kwa sababu ni walemavu ndio maana waume zao walikimbia.
Kweli, kweli.
So pengine hiyo ni changamoto, labda pengine tukianza nayo Miriam, inaweza kuwa ni changamoto, labda mtu aliona kwamba mimi siwezi kuishi na nitakupa mtoto niachane nayo, ama wewe mwenyewe ndio ulisema mimi nitalea peke yangu, sitaki fujo za wanaume.
Na Lofty, hilo swali linategemea mambo mingi sana.
Aha.
Sana sana jamii.
Naam.
Jamii inachangia sana.
Jamii inachangia.
Sema ndio. Maana kila mtu sana sana huwa ninaona ama katika investigation zangu nimeona kwamba mtu akitongoza mwanamke ambaye ana ulemavu, jambo la kwanza lazima aulize itakuwa vipi. So kila mtu anamchangia. Atamwambia chunga huyu ukikaa naye itakuwa hivi na hivi. Sasa yeye ndiye aende afanye maamuzi yake. So sana sana sio kupenda, maanake kama swala langu ama kama mahusiano yangu, ndio kisa changu ilikuwa tungeoana ndio, lakini niliona jamii Ilichangia pakubwa sana.
Kisa chako.
Sana sana.
Hakuwa mlemavu yule?
Hakuwa mlemavu hata.
Aha.
Ndio. Ndio.
So ukahisi kwamba ilichangia kuchochea nyinyi kuachana.
Kuchochea ni kwingi. Ndio.
Aha.
Hata kama yeye alifanya maamuzi yake pia, lakini asilimia kubwa jamii, familia, ndio.
Wira pia ni mama wa mtoto mmoja anaishi na ulemavu wa kutokuwa na mikono, na Jane Kihunga vile vile na mtoto mmoja anaishi na ulemavu na ameanzisha shirika la kusaidia kina mama Women Challenge to Challenge, au sio? Makofi kwao jamini tena, pamoja na washiriki wetu. Ningependa kumuuliza Miriam hili swali. Miriam, wakati ulikuwa umekuwa msichana huna mikono, ulijifunza vipi?
Ndio.
Ulijuaje unaweza kufanya mambo fulani fulani kutumia miguu yako, kupika, kufua, vitu kama hivyo, kuoga? Watu wanajiuliza maswali mengi sana.
Swali nzuri hilo Lofty. Mimi kama vile nimekuambia, nikikua nilikuwa kama sina mikono na nikijijua, nilijijua nikitumia miguu. Kwa hivyo mimi nilijipata tu natekeleza majukumu yangu na miguu, sio mikono. Kwa hivyo hata nikiwa msichana nilikuwa nafanya tu vile ambavyo nimekuwa nikifanya utotoni. Kama ni kufua nafua na mguu, kama ni kupika, kama ni kuandika naandika na miguu, kila jambo. Maana nilijipata hivyo hivyo nikitumia miguu. Ndio.
So ulijifunzia utotoni kabisa.
Tangia utotoni.
Ni kitu gani huwa unatamani ufanye unashindwa kufanya kutokana na hali yako?
Kwa hakika ni mambo mengi. Kwa mfano tuseme kama kitu kiko mahali juu, siwezi nikachukua. Maanake kuna mahali mguu hauwezi ukafika. Kuna pahali utafika, kuna mahali hautafika. Kuna kama sasa nikitaka pia kubeba vitu, kuna ndio wakati mwingine nitabeba na mdomo. Kuna zingine natamani nibebe na mguu lakini sitaweza. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ninahitaji usaidizi.
Naam.
Ndio. Kuna asilimia ya mambo ambayo siwezi nikafanya peke yangu.
Miguu iko sawa, inaweza kanyaga kutembea.
Ndio, inakanyanga.
Naam.
Ndio.
Lakini mtu atauliza kwa sababu tunajua pia mikono inasaidia kuleta ile balance, eh?
Ndio.
Je, unaweza tembea bila kiti cha magurudumu ama kwa sababu hakuna mikono ni vigumu pia?
Ndio, huwa natembea bila kiti cha magurudumu. Balance niko nayo, natembea, naweza kimbia. Hakuna kitu siwezi nikafanya. Ndio.
Kudance, tutakuwekea wimbo hapa tukimalizia.
Pia kudance huwa na dance.
Tutamaliza na wimbo alafu tukatikie hapa.
Lofty, kwa mtazamo wa mtu ambaye anatazama runinga, pengine atajiuliza maswali kama vile sisi tunavyojiuliza.
Naam.
Kama vile umesema unatamani kufanya nini ungekuwa na mikono, kama kupiga mswaki. Sasa hii umepanguswa jasho, si ndio? Kuna vitu ambavyo unatamani. Kama mimi tayari najiuliza, sahihi kwa mfano tumekaa hivi, halafu ile design unaona saa nyingine unawekewa kitu kinakuangukia kwa uso.
Ndio.
Ghafla.
Unatamani kukifanya hivi, si ndio? Unaona huwezi kukifanya.
Ama una msaidizi pengine kila mara.
Ama una msaidizi, ama mwanamke, sisi wanawake ambao tukiwa hedhi, kuna ile kubadilisha ninio sanitary. Sasa watu watajiuliza vile visodo unavaaje nini na nini.
Ile sodo. Hapa tuko na Miriam Wawira ambaye ana mtoto wa umri wa miaka 13. Na umri gani Miriam?
39.
39. Na Miriam amesema huyu Miriam anaishi na ulemavu wa kukosa mikono. Miriam, pengine katika hili swali ulikuwa kadzo ameuliza, kuna kubadilisha visodo wakati wa hedhi, kuna kujipangusa jasho usoni, kuna kitu kimekurukia ghafla usoni unataka kukiondoa, wazungu wakaita reflex action. Yaani ule mshtuko wa kikawaida wa kibiolojia. Unafanyaje vitu kama hivi wakati ambapo huna mikono?
Hilo ni swali nzuri sana. Na kwangu mimi huwa inategemea niko wapi. Kama sasa kujipangusa jasho naweza, lakini inategemea nimeketi wapi.
Oh.
Maanake lazima niiname.
Okay.
Kama ni kula lazima niiname pia. Maswala hayo mengine pia inategemea, kama kwa mfano choo ambacho nakitumia lazima kiwe choo ambacho naweza mwenyewe kitumia.
Oh.
Na pia nina zile ambazo tunaita kwa kimombo tactics za kufanya mambo kivyangu. Mradi imefanyika, bora nimefanya tu, haijalishi ama haijalishi nimetumia njia ipi. Kwa hivyo katika kila jambo kwangu mimi huwa nimejifunza Hata kama siwezi fanya vile mwingine anafanya, nitafanya tu na mguu na njia zangu na itafanyika.
Mm. Oh.
Ndio. So hayo mambo huwa nafanya tu.
Mm.
Lakini nategemea mahali niko, kama pako mahali sawa. Ndio.
Oh.
Kwa mfano labda niingie ndani kidogo, kuna baadhi ya vitu ambavyo watu huogopa kufanyiwa na watu.
Naam.
Kwa mfano kama ile aliyotaja Kadzo la
Ndio.
Mm.
kubadilisha sodo na kadhalika. Je, unajali wewe ama una mtu hapa anakusaidia na huogopi, huna haya nini, ama ni vile ulisema una mbinu zako mwenyewe?
Nina mbinu zangu. Huwa ndio najifanyia mwenyewe.
Una mbinu zako.
Hata mbali na ni visodo, simu. Kwa mfano unataka ku communicate, wacha kupiga simu, unaweza eka loud, lakini kuandika message.
Simu.
Hilo ni rahisi sana.
Unaona umeandikiwa "I love you." Ama uko na rafiki mwenye unamwambia andika tu, mjirudishie, mwambie "I love you."
Sina rafiki na huwa ananisaidia kwa hayo mambo. Si wajua simu ni private.
Eh.
So hiyo huwa nafanya mwenyewe. Simu naitumia mwenyewe, tarakilishi natumia mwenyewe.
Oh.
Wabonyeza kutumia mikono.
Okay.
Ndio miguu.
Miguu, miguu.
Samahani, miguu.
Ndio, ukiangalia katika zile video zangu na katika ile channel yangu utaona mambo kadhaa ambayo ninafanya na miguu yangu.
Mm. Mm.
Ile channel inaitwaje ile?
Okay.
Iron Lady.
Hapana, inaitwa Mims Amani. Mims, M-I-M-S,
Ni Mims Amani, si Iron
Mims
Amani.
Lady.
Amani.
Mm.
Ndio.
Pale ndo sasa watu wataona vitu gani unafanya mwenyewe
Mm.
Ndio.
kwa kutumia miguu kila pahali.
Mm.
Kwa hivyo unatomasa tomasa simu yako, unabonyeza bonyeza na
Ndio.
Mm.
unatuma pale ma emoji yako ya I love you pale kwenye ile
Ndio.
Mm.
simu.
Alafu una nini kama vile unajua tunauliza hivyo kwa sababu najua hayo ni maswali ambayo mtazamaji anajiuliza. Wengine wanasema unapigaje picha selfie, unaona? Lakini tukifikia hayo yote, unajua nini?
Bikazo maswali yako leo.
Ni mambo ambayo najifunza, najiuliza mengi, kwa sababu saa hii tunasema hana mikono, lakini Mungu akampa umaarufu wa miguu yake.
Na ujuzi.
Kuna yule mwingine hata hana macho, lakini bado pia Mungu amempa hekima. Lofty, sitakudanganya na nasema ukweli, hakuna ndege za walemavu. Ndege zote tunaingia sisi. Hakuna hospitali za walemavu, hakuna mochari za walemavu. Tusijiweke katika mipango ambayo Mungu hajatuweka. Kila mmoja ajikubali vile anajua mimi ni hivi na hivi ni mimi, na ni lazima nisimame na nisonge mbele. Kama ni biashara, waking'ang'ana hata mimi ning'ang'ane. Hakuna anayeambiwa ati wewe rudi nyuma, manake huwezi kuhesabu pesa. Pesa haijui mlemavu, pesa iko na kila mtu.
Mateso umepitia mama.